Wa kulia. Soma vizuri pointi yako hapo juu. Sasa na Ayubu naye ni mtu wa kufanyaje? Anafanyaje? Analia. Mbona hivi tuko darasani, hatuko darasani? Ayubu anafanyaje? Analia. Nini kimesababisha? Yupo kwenye kifungo, yupo kwenye mateso. Ayubu ambaye alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa na sura na uhalisia wa Mungu, mpaka Mungu anajisifia. Lakini adui alipopata nafasi kwa sekunde chache tu, nenda ukaangalia alichomfanyia Ayubu, mpaka Ayubu anasema hivi, ninakosa nini? Anasema nitakwenda polepole, nitalia kwa ajili ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi. Isaya 38:15.
Niseme nini?
Niseme nini?
Yeye anenaye nami,
Yeye anenaye na mimi.
Yeye anenaye.
Rudia, rudia wewe.
Niseme nini? Yeye anena nami,
Yeye anena na nani?
Na yeye mwenyewe ametenda hayo.
Na yeye mwenyewe
Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu.
Aha. Unapopoteza sura uhalisia wa Mungu unafungwa. Lakini sio tu unafungwa, na mambo yako yanaenda polepole. Ni kwa sababu gani? Ya uchungu wa nafsi. Sikiliza, kitu chochote unachokifanya kwa uchungu kinaenda polepole, kinazana polepole, au saa nyingine hakiendi kabisa, au hakiongezeki kabisa. Sikiliza, wana wa Israeli walipopoteza uhalisia, angalia jinsi walivyokuwa wanapata shida njiani. Safari yao ilikuwa ngumu. Mahali pa kwenda siku 3 ilibidi waende miaka 40. Mahali pa kwenda masaa ni masaa tu, walienda miaka mingapi? 40. Nini? Walipoteza uhalisia, walipoteza sura ya Mungu. Na ndio maana utaona tutakapokwenda, utaona kuna mahali Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda na sisi usituchukue, usitutoe. Kwa nini? Kwa sababu ninajua gharama ya kutokwenda na wewe, najua gharama ya kutokuwa na uso wako, ninajua gharama ya kutokuwa na uhalisia, ninajua. Manake naenda peke yangu, sioni mwanga, sioni nuru, sioni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma mstari unaofuata, Isaya 22:17, 19.
Tazama, Bwana atakutupa kwa nguvu kama mtu mwenye nguvu. Naam, atakuzongazonga. Hakika atakukunja na kukutupa kama mpira mpaka nchi iliyo mbali.
Kama mpira Mpaka nchi iliyo mbali.
Huko utakufa na magari ya utukufu wako yatakuwa huko. Huko ewe uliye aibu ya nyumba ya Bwana Mungu wako.
Ya Bwana wako.
Nami nitakukusanya, nami nitakusukuma na kukutoa katika mahali pako, naye atakushusha utoke hapo usimamapo.
Nitakusukuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu mtu adui, angalia anachotamka. Shetani baada ya kuona Adamu na Eva wamewekwa kwenye bustani ya Edeni, alifanya kila jitihada ahakikishe amewatoa, ahakikishe amewasukuma, amewaondoa kwenye ile bustani, na aliwatoa mahali ambapo kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na mito ambayo ilikuwa inamwagilia, kulikuwa na kila aina na miti ya matunda na kila namna, akawatoa. Kwa hiyo hata leo anafanya Utoke hapo mahali ulipoketi, hapo mahali uliposimama kwenye nafasi yako. Wababa wanatolewa, wamama wanatolewa, vijana wanatolewa, wazee wanatolewa. Na ndio maana unaweza kukuta, jana niliwaambia, kuna watu ambao wako mahali sio sahihi. Watu wako kwenye maeneo yasiyo sahihi, watu ambao sio sahihi. Sio daktari ni daktari. Atakiwa awe mwalimu wa madaktari, leo ni daktari anapasua vichwa. Atakiwa awe mkufunzi wa manesi, yeye ndiye nesi. Anatengeneza, anaandaa watu, anakuchoma nusu kaputi inapitiliza. Unaenda unapiga theater imekuzidi. Sio fani yake, sio pake. Unategemea mtu ambaye leo ni mwalimu, hakutakiwa kuwa mwalimu, alitakiwa awe mkulima. Au alitakiwa awe mcheza mpira. Fani yake yeye ni mpira, lakini leo ni nani? Ni mwalimu. Sasa nini tunachotengeneza? Kwa hiyo nchi imekuwa ni nchi ya kukaririshana. Karirishwe upate kitu fulani, uende na wewe ukakaririshe wenzako. Haleluya. Na ukiwa unategemea kutembea kwenye chaneli yako, utapigwa vita hujawahi kuona. Ukiwa unataka kuishi ndoto yako au unataka kuishi ule uhalisia wa Mungu, vita utakayokutana nayo sio vita ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye kusudi la Bwana, unatembea kwenye ile channel ya Mungu, unatembea sawasawa na makusudi ya Bwana. Vita utakayokutana nayo vita sio ya kawaida. Angalia, anasema utasukumwa. Kwa nini usukumwe kama huna kitu ambacho kinamwathiri? Kama unacho ambacho kinamwathiri atakusukuma, lakini huna cha kumwathiri, hangaiki na wewe. Sasa shetani anapambana na wewe wakati kuathiri cha kwake. Huna mamlaka, humnyanyasi. Hutembei kwenye kipawa chako. Huishi kwenye ndoto yako. Huishi sawa sawa na uumbaji wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu alikuumbia. Yeye anahangaika ya nini? Anapambana ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema atakusukuma. Kwa hiyo watu wengi leo wanasukumwa watoke mahali, wale ambao wanatamani aishi kile ambacho Mungu amemwitia. Biblia imesema kipawa ni kitu cha thamani machoni pa aliye nacho, kila kinapogeuka hufanikiwa. Maanake ukikiishi hicho kipawa kitafanikiwa, lakini vita yake sio ya kawaida. Nenda ukamwangalie Yesu. Wanamwambia wewe mwana wa seremala, Yesu yule mwana wa Maria, mtoto wa seremala, amepata wapi hii? Amepata wapi? Kwa nini? Kwa sababu hawakutegemea kwamba angeishi kile kipawa chake. Walitaka akawe seremala, lakini yeye sio seremala, ni seremala wa kuziranda roho za watu ziende mbinguni. Ni seremala wa kuondoa matatizo ya watu, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu waachwe huru. Yaani ndiyo kazi yake, ndicho kipawa chake. Kwa hiyo wanapigana naye vita kwa sababu anauishi uumbaji wa Mungu.
Amina.
Hebu muulize jirani yako, wewe unauishi au uhalisia? Haleluya.
Amina.
Leo tuna watu wengi, jana niwaambia ni matengeka. Kwa nini? Kwa sababu hawauishi uhalisia, wamelazimishwa kufanya vitu fulani fulani katikati ya maisha, wakati sio vya kwao, sio channel ambao walitakiwa waitembee, sio running track yao waliotakiwa waikimbie. Wanakimbia kwenye njia za watu wengine.
Yake anawaza kuiba, anawaza kula rushwa, anawaza kujinufaisha yeye. Lakini anayetembea kwenye hiyo njia atawawaza wengine, atawatanguliza wengine, atawaona wengine ni bora kuliko yeye, atawaona wengine ni wa thamani kuliko yeye, hata hesabu gharama. Haleluya.
Amina.
Isaya 8:21 hadi 22. Tusome kwenye hiyo nani, tuongeze kipande kingine hapo kabla hatujamaliza ngo ya leo. Isaya 8:21, 22. Naomba nisome kwa sababu naona mwenzangu kule bado hajapata.
Nao watapita katikati yake.
Nao watapita katikati yake.
Wamedhikika.
Wamedhikika sana
sana na kuwa na njaa.
Na kuwa na njaa.
Na itakuwa watakapoona njaa, watatamanika, watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao na kuelekeza
Na itakuwa watakapoona njaa, watalalamika na kuapa nyuso zao juu,
nyuso zao juu. Nao wataangalia nchi na tazama shida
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 na giza
za giza. Sikiliza, naomba nirudie mstari. Nao wataiangalia nchi na tazama shida za giza, hapana changamko, kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa. Asema watainua macho yao, wataapa juu ya wafalme wao, wataapa juu ya Mungu wao, lakini watalalamika. Kwa nini? Ni giza tupu, hakuna changamko, ni giza na za giza. Hebu muulize jirani yako, vipi wewe? Hebu muulize wewe vipi? Unajionaje mwenzangu? Ni malalamiko, ni giza limefunika kila kitu. Kwenye kufuga giza limefunika, kwenye elimu ya watoto giza limefunika, kwenye kazi giza limefunika, kwenye biashara giza limefunika. Sasa angalia vilio vinavyotokea. Watu wanalalamika juu ya Mungu, watu wanalalamika juu ya wafalme. Leo angalia, kila mtu mwingine anasema jamani, huyu rais aliyeko madarakani. Sikiliza, hakuna cha rais aliyeko madarakani, hakuna cha mawaziri, hakuna cha wakuu wa mikoa, hakuna cha wasikiliza. Unapopoteza uhalisia, hizo ndizo nyimbo zako. Kwa nini? Kwa sababu huna uhalisia sura ya Mungu. Kwa hiyo kila kilichoko mbele yako wewe ni kulalamika, kila kilichoko mbele yako wewe ni kunung'unika. Kwa sababu gani? Sura au uhalisia wa Mungu haupo juu yako. Maana yake kila aliyeko mbele yako ni mbaya. Huo ni nuru, huo ni tumaini, huo ni mwanga, huo ni njia mbele yako. Kwa hiyo kila anayekuja mbele yako utamlalamikia. Sikiliza, umepoteza sura uhalisia wa Mungu. Ujue namna ya kuurudisha. Unapourudisha utaona nuru, unapourudisha utaona njia. Angalia wana wa Israeli walipopoteza, walimlalamikia Musa, walimlilia Musa, wanasema hatujui kilichompata huyo Musa. Oh, sikiliza, oh, Musa hakuna kilichompata isipokuwa tu kwa sababu mindset zao zilikuwa zimefungwa. Kabla walibadilisha wimbo wao, wakaanza kumlalamikia Musa, wakaanza kumlalamikia Mungu. Sikiliza, sio wakati wa kulalamika juu ya uongozi ulioko madarakani, juu ya watu wanaofanya kazi. Sikiliza, geuka, geuka, geuka.
Haleluya.
Woo!
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha unichukie.
Utakuja tena. Haleluya. Haleluya.
Tumebaki ni kulalamika rais. Sikiliza, hata angekuwepo mwingine ungelalamika. Mbona aliyepita aliyeenda zake mlilalamika?
Ni miungu na wana wa
Wale wana CCM mnisamehe na wale wana Chadema mnisamehe. Mimi sina chama.
Hatuna chama.
Chama changu ni Yesu.
Hallelujah.
Chama changu ni Yesu.
Hallelujah.
Hey! Haleluya. Yaani ukipoteza uhalisia, sura ya Mungu, kila kilichoko mbele yako unaona hakifai. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kulalamika tu. Vitu vikiwa vimeenda haviendi. Sikiliza, lengo la adui ni kusababisha vitu visiende. Visipoenda, wewe utaangalia watu wanaokuzunguka. Utaangalia viongozi watangulizi. Utamlalamikia Mungu. Hebu badilisha mtizamo wako. Mwangalie Mungu kwa upya. Mrudie Mungu kwa upya. Biblia ikasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Na inapotokea hali ya namna hiyo, sasa ndio adui anapata nafasi kabisa na mpenyo kabisa, yaani ndio anakukandamiza hujawahi kuona, maana yake hujitambui, hujijui. Analeta roho wewe ulalamike. Ukishaanza kulalamika, anaambia Mungu, unaona huyu si Mkristo kabisa, huyu si amesema ameokoka, na anaenda maombi ya morning glory asubuhi, anapigwa na baridi, lakini anaenda evening glory, yaani Mungu anaenda, lakini analalamika. Ni mnungunikaji, anakulalamikia, anaapa dhidi ya jina lako uongo, wakati umeshasema msilitaje jina la Bwana Mungu wenu, maana Bwana hana hatia. Mtu alitaja jina lake, akamwambia Musa, toka, watu wako wamefanya haraka kuiacha ile njia niliyowaelekeza, zile amri, yale mafundisho niliyowafundisha, wamefanya haraka, toka, ni watu wako. Saa nyingine tunawabebesha hata viongozi mizigo. Kwa nini? Kwa sababu hata wao sasa waliopewa mamlaka ya kututangulia na wenyewe wanakosa kibali machoni kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wanaowazunguka waliobebeshwa. Musa alikosa kibali. Sasa rais ataachaje kukosa kibali wakati kila mtu anamnung'unikia? Sema jamani, huyu mama, jamani, huyu mama hana shida. Biblia inasema shetani atakusukuma utoke. Hivi unafikiri atatumia mbinu kidogo ili akusukume utoke? Saa nyingine atakutumia wewe mwenyewe. Saa nyingine atatumia mazingira yanayokuzunguka. Saa nyingine atatumia watu walio karibu na wewe.
Kabisa.
Atainuka mtu mmoja anakiushawishi, akianza kusema kitu na ninyi, kwani si shetani aliinuka kwa Eva akaanza kumshawishi. Alipomshawishi Eva, Eva akaenda kumshawishi mumewe. Hebu muulize jirani yako, wewe unasema nini juu ya vitu vinavyoendelea duniani sasa? Kisha nyingine nasikilizaga nasema, unanyamaza wala sitaki chochote, sisemi chochote. Yaani sisemi chochote hata ungekuja ukija jamani. Lakini nawaambia hivi, laiti mngejua. Hebu ona kwa jicho lingine.
Yes.
Ona kwa jicho la kiungu. Hebu fikiria kwa mfano wewe ndiye sasa umekaa pale ndio kiongozi. Wewe nyumba yako tu yenyewe umepewa umeshindwa kuisimamia.
Sawa Tanzania.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuongeze pointi nyingine hapo ili turuke. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yesu atupenda. Yesu atupenda.
Atupenda, atupenda we, ea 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 ea. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza uhalisia, unapoteza aina fulani ya maisha, unapoteza yafuatayo. Unapopoteza uhalisia, unapoteza aina fulani ya maisha, au unapoteza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, andika kwanza hii. Unapopoteza uhalisia, unapoteza aina fulani ya maisha, unapoteza aina fulani, unapoteza mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, unapoteza mamlaka ya kumnyanyasa shetani. Moja, unapoteza mamlaka ya kumnyanyasa nani? Angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Poteza mamlaka ya kumnyanyasa shetani. Maisha ambayo yanamnyanyasa au maisha ya nguvu yanayomchanganya hata shetani, na Mungu anapoyaona au asipoyaona katikati ya maisha ya mtu, Mungu anasikitika sana. Sikiliza, maisha ya nguvu, unapoteza maisha ya nguvu yanayoweza kumchanganya shetani, na Mungu asipoona haya kwa mwanadamu au kwa mtu ambaye amemuumba, anasikitika sana. Soma kitabu hicho cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Naomba mmoja anisomee.
Ndipo Ayubu akajibu.
Ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa umekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari.
na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa umekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa na haraka,
Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa na haraka, kwa kuwa
kwa kuwa mishale ya huyo mwenye enzi, kwa kuwa
kwa kuwa nini?
Kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi i ndani yangu, na roho yangu inainywa sumu yake.
Kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi i ndani yangu, na roho yangu inainywa Sumu yake.
Vitisho.
Vitisho. Wewe umesoma sura ngapi?
6:1.
Ah, nimekuambia 1:6. Wewe ni moja bwana. Wewe umeweka hapa eshe. Ndio mbona naona hiki kitu kinachokuja hakiendani endani na mimi.
Ayubu 6.
Ayubu 1:6. Si ndio wandugu? Au nyewe mmeandikaje? Nisaidieni. Jamani nisameheni na wewe ndugu, tunasameheana wote. Haleluya. Mimi nisamehewe na wewe usamehewe. Tuanze upya.
Ayubu 1 mstari wa 6.
Ndiyo babangu.
Maandiko yanasema.
Maandiko yanasema ndio.
Ilikuwa siku moja.
Ilikuwa hiyo siku moja ambao hao wana wa Mungu walienda kujihudhurisha Mbele za Bwana.
ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye Akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza Shetani, Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akajibu na kusema, natoka katika kuzunguka katika kuzunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo.
Ndipo Shetani akajibu na kusema, natoka katika kuzunguka na kuzunguka duniani na katika kutembea huku na huku Na humo.
Kisha
Samahani. Angalia maisha, unakosa aina fulani ya nguvu ya kumnyanyasa shetani, unakosa, unanyang'anywa aina fulani ya maisha ya nguvu ambayo Mungu asipoyaona kwako anasikitika au anahuzunika sana.